President of this country yenye watu wanasumbuliwa. Nataka kusema hivi. Sisi kama mayouth tuliona chenye imefanyika kwa makina Archbishop William Samoei Ruto date 17 alikuwa pale Catholic Soweto, na chenye ilitushangaza sisi kama wananchi ya kwamba kumbe pesa ziko za kutolewa za kupatiana kwa makanisa, ina hali Wakenya wanaumia.
Leo
Unaona mabishop saa hii mabishop wameamua ya kwamba watakuwa transparency, watakuwa honest na watakuwa na side ya wananchi.
nitamwona jioni hapa.
Hii kitu kama ingeanzika mapema, mambo za corruption hazingekuwepo. Cause hao wanasiasa wanatumianga wana churches, wanatumianga hao mabishops kwa kufanya kampeni zao na hao kwa watetea. Lakini tuliona wakina mabishop wamerudisha pesa ya kwamba wamesema wataki pesa ya halali, wataki kukula pesa yenye itawakuja kuumiza hizo enzi za zenye zinakuja. Wamerudisha. Sijui Ruto wako na audacity ya kusema ya kwamba eti bishop, nasikia unajengewa nyumba, nitatoa milioni 5. My friend, na Wakenya wanaumia. Kuna ule hata anashindwa hata ni nini anaenda kukula jioni. William Samoei Ruto, it is read to you ya kwamba wana kanisa washakukataa, na this is a indication, pure indication ya kwamba wewe 2027 unaenda nyumbani. You are the one term. You are a one term president mwenye anaenda kukua, unaenda ku make history ya kuenda one term katika nchi yetu ya Kenya. Hatuwezi kubali ujinga kama hiyo. Wakenya wanaumia, ma lecturers wanagoma, wanafunzi wanagoma, ma universities hapa ndio walikuwa kwa barabara juzi ya kwamba sijui wanawekewa sijui new funding model. New funding model ni kitu inawaumiza, wawezi afford kulipa hiyo pesa sijui 10,000 sijui per what per section gani. My friend, it's high time sisi kama wananchi, sisi kama Wakenya tujitokeze tuseme no to William Samoei Ruto, #RutoMustGo, na lazima aende 2027, hata 2027 nyumbani. If possible Ruto could have gone. Ruto could have gone, kwa sababu huyu mtu anaumiza watu. Ni mtu mwenye hana haja na maisha yako. Hana haja na maisha yako. Eti anakuja kanisa anasema barabara ni mbovu. Inali yeye amekataa, amekatalia pesa kutoa pesa za constructions za barabara ili apatie area MP afanye kazi. Amekwamilia pesa. CDF, pesa za CDF William Samoei Ruto amekwamilia zote. Pesa za ujenzi amekwamilia. So wewe unataka aje mbunge aende afanye kazi inali wewe hujampea pesa? So nataka kuambia Archbishop, hii mtindo iendelee hivyo. Hii kitu mungegundua ya kwamba mfai kupokea pesa yenye Wakenya wanakuwa tax then wanaleta kwa kanisa, nchi yetu ingekuwa mbali. Mulifanya hadi mimi nikaacha kuomba kwa sababu naulijiuliza kama kanisa ndio inahusika na mambo za siasa. Makanisa ndio inaenda inachukua masadaka, pesa yenye sisi kama wananchi tunakuwa high tax na then wanapeleka kwa kanisa. Mulifanya jambo ya busara, jambo mzuri sana, na sisi tumefurahia. Kumbe pesa iko, pesa iko ya kupeana kwa kanisa. Na sisi Ruto, are you aware kuna mtu hata 3 days hajakula? Are you aware? Are you aware kuna mtu mtoto wake ako kwa mlango kwa sababu ya school fee, a common school fee? You are not. Are you aware kuna mtu hata kununua pesa ya maji tu, kununua tu pesa ya maji ya kunywa ni shida. Wewe unatoa pesa mingi kiasi hiko eti unapeleka kanisani. My friend, it's high time. Wewe kama Bishop William Samoei Ruto, mabishop wamekukataa, wakasema wataki maneno yako, pesa zako na Mr. Dimples zilikuwa refunded. Zimerudishwa. They have rejected your money because your money is a dirty money, your money is a dark money, your money is a evil money. Therefore, they cannot receive money from you. Money yenye unakuwa wewe una overtax wa Kenya then unapeleka kanisani. My friend, my youth, makanisa, wazee, wakongwe wamechoka na mtu mwenye anaitwa William Samoei Ruto. Mtoto anazaliwa saa hii anasema I hate Ruto. Mtoto mdogo, 2 years, 3 years, anajua Ruto.
Tufuatane
Nchi yetu ya Kenya, president, you are being rejected everywhere. Kule.
Kiambu, chenye ilifanyika Kiambu si eti kuna gavana, nasikia kuna kumbavu mwingine anasema gavana ametoa pesa ili William Samoei Ruto akuwe eklo. My friend, wale watu wali eklo William Samoei Ruto kwa sababu wamechoshwa na mambo za William Samoei Ruto. Vitu za William Samoei Ruto imewatosha kutenga. Nimeweka bilioni sijui nane, nimeweka trilioni ngapi, nime affordable housing sijui ziko wapi. Watu wamekujua we ni mkora, haujawahi sema ukweli. Sijui kanisa unaendanga kufanya nini? Cause kanisa haitakani watu wanasema uongo. Hey, Ruto anadanganya. Ruto, you are a big liar. Yani you lie everywhere. You lie even to those people who are hungry, those people who are hopeless with this life. Instead of giving them hope to live, instead of giving them hope for life, but you are still mistreating and dodging their hopes. William Samoei Ruto, is high time. Hashtag for you is Ruto must go. That is a red indication whereby we as youth, we have decided not to take your money, not to be bribed, not to be paid, but you are going home kwa sababu Ruto umetuchokesha, umefanya mambo zenye umefanya imetosha. Zenye umefanya imetosha. Kama makanisa ndio hapa ndio mnapelekanga pesa. Hapa wamekataa, wamesema William Ruto tawe, wamekukataa, na nashanga na nimeshukuru sana Bishop. Hey, kama hapa ni ghetto, hapa ni ghetto. Ndio William Samoei Ruto pesa yake ilikuwa rejected. I can remember very well. Sijui ilikuwa April, sijui ilikuwa hapa nyuma, some 3 months ago. Bibi ya William Samoei Ruto alikuwa anataka sijui anapeleka sijui milioni ngapi huko Karen Church. Lakini venye Wakenya walianza kupiga kelele, akasimamishwa na bwana yake. Ndio hiyo William Samoei Ruto hizo pesa yenye bibi yake alifaa kupeleka huko analeta hapa Soweto. My friend, usione eti hapa ni ghetto, hapa ma archbishops na mabishops wako njaa. No. Those are the real bishops that are serving our living God. Those who have been taking your money, those are serving Beelzebub. Therefore, William Samoei Ruto, it is high time wewe kama Ruto mwenyewe na government na parasa zote mnaenda nyumbani, kwa sababu yani there is no need of having William Samoei Ruto in this nation. There is no need of having you. Unakuja kwa area ya MP. MP mwenyewe you don't have good time with Babu Owino. Unakuja unasema barabara ni mbovu, yet wewe my friend Babu is working. Not even working, overworking MP in Embakasi East. So don't think that if you come here telling people that Babu sijui barabara ni mbovu, na hiyo barabara tunaelewa vizuri na tunajua vizuri eti iko kwa constitution ya nani? Ya Babu Owino. So unataka ionekane ya kwamba Babu Owino is not working. My friend, that person is working. I can tell that that is the only mambo ya kujenga barabara. Eti unasema unaenda kujengea watu barabara hapo. Uongo Ruto, wachana na uongo. Those are not your work. Eh? Kazi yako pia hujui. Sijui advisor wako pia ni nani. William Samoei Ruto. Wacha nikwambie kwa hii kamera ya kwamba hata kama ni Raila ndiye atakuwa nyuma yako, hata kama ni nani atakuwa nyuma yako, William Samoei Ruto with that person mwenye atakuback 2027 munaenda na nyumbani na mutaenda asubuhi na mapema, then competent wako mwenye atakuwa kwa ballot na wewe anatangazwa rasmi. In fact, we don't want to see even William Samoei Ruto on the ballot. Tunaona picha yako kwa ballot, tushaanza maandamano. Hatutaki hata ukue kwa ballot. Umetunyanyasa ya kutosha, Wakenya wamechoka, people are crying, people are tired, we have depression, we have megalomania, we have many things that are affecting us. So William Samoei Ruto, prepare very well baba. Baba, prepare very well. Tumechoka na wewe, we ni mtu mwenye na mayouth. Kama upendi mtu, wacha kuenda kwa mkutano ya huyo mtu. Wacha kuenda mkutano ya huyo mtu. Eti nasikia kuna wengine ameenda kwa mkutano ya William Samoei Ruto, mtu anajua vizuri huyu mtu ni muongo. Huyu mtu ni wa mtu wa kutenga. Huyu mtu ni mtu wa dhiki. Bado unaenda unakalisha. Then unasikia mambo za William Samoei Ruto. Then sijui Kamera inakucapture, unakuja unaambia watu eti delete. My friend, youth, nyinyi mujipange na mjue ni nini mnataka na maisha yenu. Muache kufuata hao wanasiasa. These people are not human beings. These people are evils. Don't follow them. Stick with what you are doing. Be stable. Know what you want at the right time and the moment time. So, namaliza nikiambia William Samoei Ruto ya kwamba hakuna mtu akujui Kenya hii. Hakuna mtu akujui Kenya hii. Watu washakujua wewe ni mtu wa kutenga. Wewe watu wanakujua you are a pending bill. Wewe ni mtu wa pending bills. So tushakujua sijui 2027 utakampeni aje? Ni nini unaweza sema new? But wewe ni Archbishop, najua unaweza ongea na Mungu direct. Kama unaongea na Mungu direct ndio utapata ushindi. Na kama ni ya uongo, hakuna yenye kitu yenye utakuja kupata 2027. 2027 tumesema hata kama ni upepo inasimama na Ruto, acha tupe upepo yenye tuoni. Kuliko mtu someone who is killing us directly, mwenye tunaona tu anatuua, anatuovertax, anaenda nje anakopa pesa. Anauza ndani. Then kuna mtu kando yake, yeye anaangalianga tu tumbo yake, anasema ndani iko sawa. My friend, wewe pia enda AU, rudi 127 nyumbani. I think I'm done. Na hiyo ndio kitu naacha nayo Ruto, na ujue, mark my word, you are the first president who is going to make an history. Haya. Okay, asante sana. Kwa majina ni Oria TB. Wabunge wenye baba akisema left ni left, baba akisema right ni right. Ongea akisema ya kwamba baba mmoja moja ndiyo amefanya, ndiyo anataka eti mambo ya CDF ziondolewe, ya kwamba baba moja moja ndiyo alifanya after kuenda maandamano, baba moja moja eti ndio alete peace kwa nchi yetu ya Kenya, amechukua watu wake akaweka kwa government. Peter Salasya went ahead akasema ya kwamba baba moja moja, baba ni Raila Amolo Odinga kama hujui. So.